Jambo mpenzi mtazamaji, ni asubuhi njema Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu katika runinga ya New Life Africa International, runinga inayokuletea habari za utendeti za humu shuleni na hata kimataifa. Wasomaji wenu ni Neema Adhiambo.
Blessing Wangari.
Yaliyomo: siku ya 40,
Zawadi kwa wanafunzi bora.
Nidhamu,
Wageni.
Usibonyeze kidude, andamana nasi hadi tamati. Habari kamili. Ni marufuku kuchukua vitu vya watu bila idhini yao. Wanafunzi wawili walikamatwa katika duka moja la jumla wakijaribu kuchukua vitu bila idhini. Kwa habari zaidi, tuungane na ripota wetu.
Siku ya 40 ilifika shuleni ambapo kisa kisicho cha kawaida kilijiri. Wanafunzi wawili walinaswa na kamera za CCTV wakijaribu kuiba biskuti maarufu zinazojulikana kama cookies. Mwalimu mkuu Bi Jane Makena alikashifu vikali kitendo hicho akikitaja kuwa kinyume na maadili ya shule. Katika hotuba yake, alitoa historia fupi ya shule, akieleza jinsi shule hiyo imepiga hatua kubwa ukilinganisha na iliyokuwa zamani. Aidha, alisisitiza kuwa vitendo vya wizi vinapaswa kukomesha ili kuendeleza jina bora na sifa njema ya shule. Nikiripotia runinga ya New Life, ni mimi Blessing Shalom kutoka gredi ya 7.
Wanafunzi waliofanya vyema katika mjarabu wa pamoja wa Kiswahili wazawadiwa. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Wanda chana chema huvikwa pete. Katika mtihani huo wa pamoja wa shule mbalimbali uliofanywa wiki 2 zilizopita, wanafunzi wote wa gredi ya 6, 7 na 8 walizawadiwa gwarideni Jumatatu iliyopita kwa kufanya vyema katika mtihani huo. Wanafunzi hao ni pamoja na Alvin Msasia, Esther Njambi, Vivian Omari na Robert Oduor. Wanafunzi hao walijawa na furaha tele na wakaahidi kuongeza bidii katika mchuo zaidi katika masomo yao. Nikiripoti runinga Live, ni mimi wenyu Samuel Masula kutoka gredi ya 4.
Je, nidhamu ni nini? Faida zake ni zipi? Kwa habari zaidi, tuungane na ripota wetu.
Nidhamu ni tabia ya kutii kanuni, sheria, maagizo na maadili yaliyowekwa bila kulazimishwa. Ni utiifu unaoleta mpangilio na mshikamano katika jamii, shule au taasisi. Umuhimu wa nidhamu: hujenga heshima na mshikamano kati ya watu, huwezesha kufanikisha malengo ya mtu binafsi na jamii, huzuia vurugu, upotevu na fujo. Ni msingi wa mafanikio katika masomo na maisha kwa jumla. Wanafunzi wenzangu, natumai kuanzia sasa na kuendelea tutazingatia nidhamu. Nikiripotia runinga ya New Life, ni mimi wenyu Whitney Adel kutoka gredi ya 6.
Wageni wakiongozwa na madirekta wetu Suzana na Lai wanatarajiwa kuzuru shule yetu. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Wageni wetu wakiongozwa na madirekta wetu Bi Susan na Bwana Life wanatarajiwa kututembelea kuanzia mwezi ujao tarehe 9 Oktoba mwaka 2025. Wageni watatembelea chekechea hadi gredi ya 6 tarehe 17 Oktoba mwaka 2025. Wageni watatutembelea gredi ya 7 hadi 9. Wanafunzi wote wanaombwa kuandaa matumbuizo ya kuvutia na ya kufana ili kuzipamba siku hizi maalum. Tuwe tayari kuonyesha nidhamu, heshima na vipaji vyetu ili kuwakaribisha wageni kwa njia bora zaidi. Nikiripotia runinga ya New Life Africa International, ni mimi wenyu Vivian Omari kutoka darasa la 7.
Michezoni, timu ya wasichana na wavulana ya New Life ya shiriki katika mchuano wa marafiki. Kwa habari zaidi tuungane na ripota wetu.
Timu ya soka ya wasichana na wavulana ya Nlai zilishiriki katika mechi ya kirafiki na timu ya wasichana na wavulana ya Crisco. Katika upande wa wasichana, timu ya Crisco iliibuka mshindi kwa kuilaza Nlai goli 1-0. Hata hivyo, timu ya wavulana ya Nlai ilitia fora katika mechi yao ya kirafiki kwa kuipiga na kuisasambua timu ya wavulana ya Crisco kwa magoli 3 kafa. Magoli hayo yalifungwa na Mokaya katika awamu ya kwanza kisha Benson na Bernard Githinji katika awamu ya pili. Hongera kwa timu zote mbili na pia kwa usimamizi wa shule kwa kutambua na kusimama kidete na talanta za wanafunzi wetu. Nikiripotia runinga Online ni mimi wenyu Chantel kutoka gredi ya 5.
Je, wajua kuwa mwanaume ana ujuzi wa kupika kuliko mwanamke? Je, wajua kuwa mwanaume ana ujuzi wa kupika kushinda mwanamke? Kwa habari zaidi, tuungane na ripota wetu. Asanteni kwa kuchagua runinga ya New Life Africa International kama runinga yenu nambari 1. Kwa habari hizi na nyinginezo, tembelea YouTube yetu New Life Africa International TV Nakuru. #RaisingLeadersForTomorrow. Shukran.